Niwashukuru sana kwa kuja kwenu. Nawashukuru sana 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 sana. Lakini pia nimshukuru sana mwenyekiti na makamu katibu pamoja na Bwana Zuberi. Mwingine simuone hapa. Mzee Kiando yuko wapi? Hawa watu wanne walikuja kuniona leo asubuhi. Nawashukuru sana kwa kuja kwenu. Nadhani matokeo ya mkutano wetu ndio kikao hiki cha leo. Nawashukuru sana kwa kuwa waungwana. Ni kweli tumekuwepo na kusigana hapa. Mimi baada ya kupitia jambo hili tulikuwa tunasigana na zaidi kutoelewa. Kuna wengine wakawa wanawadanganya wenzetu, wengine wanajua ukweli nusu, wengine wanajua ukweli wote. Kwa hiyo tukaamua sasa kupishana. Lakini nashukuru mmekuja wote ili tuweze kwenda pamoja, ili tuweze kufanya biashara kwenye soko letu. Nyie wafanya biashara mfaidi na halmashauri yetu ifaidi. Mimi ndugu zangu, naomba leo niwaambie nia yangu mimi ni hii moja tu. Mfanye biashara zenu vizuri kwa utulivu, lakini na halmashauri ipate mapato yake. Sina jambo jingine. Halmashauri ikipata mapato, maendeleo ya Mafinga tutayaona kwa haraka. Hiyo ndio langu. Na ndio maana siku ya kwanza nimesema jambo hili, nilisema hata kama una vibanda 100 usiogope kusema. Si mfanya biashara unajitafutia. Lakini wakati una vibanda 100 unafaidika na halmashauri fanyeje? Hilo ndio nia yetu. Na nataka wote mjue nia yangu na serikali ni kutaka nyie mpate na halmashauri ipate. Leo hii karne ya 21 huwezi kupata popote kibanda cha shilingi 9,000. Kwamba unalipa renti shilingi ngapi? 9,000. Ipo kweli? Hatuwezi kupata. Lakini nyie ni mashahidi. Wako watu kati yenu hamna vibanda lakini ni wafanyabiashara, si ndio? Mnalipa 150,000, wengine mnalipa 200,000. Yule mliyempa 200,000 anatoa 9,000 na anawapelekea halmashauri. Mjanja nani? Si yule mwenye kibanda ambaye afanye biashara. Maana wewe mwenye biashara unahangaika, unapunguza faida yako, alafu kuna mtu mmoja anapata faida nyingi kuliko sisi wote wawili. Mimi mwenye ardhi sipati. Kwa hiyo nikasema lazima tufike sehemu tukubaliane. Namshukuru sana mwenyekiti, nimuelewa sana. Nikasema sasa nije, nikamwambia mwenyekiti, kabla sijaja, nyie wenzangu mmeweka mgomo, mmekataa kuchukua mikataba. Ili nije kachukueni mikataba. Tena msisaini, ili mpate muda wa kuisoma, si ndio jamani? Ili wakati tunajadiliana, wewe uniambie mimi ili nifanikiwe nipe hiki, na mimi nikwambie nipe hiki. Tukielewana una sign, tunaondoka zetu. Wewe roho yako nyeupe na mimi roho yangu nyeupe. Kwa hiyo nimekuja hapa tuelewane. Na moyo wangu uko kabisa tayari kwa maelewano. Lakini maelewano ambayo wote wawili tutafaidi. Sio maelewano ya kunioneaga, sikubali. Tumeelewana jamani? Najua wengine wanasema sijawasikiliza. Si unamsikiliza anayekuja? Eti jamani, si unamsikiliza anataka umsikilize? Wenzenu hawajaja. Walipotaka kuniona, huyu bwana ameniamsha saa 12 asubuhi ile. Nikamwambia panda gari njoo. Mtu muungwana sana huyu. Si amenisikiliza na mimi nimemsikiliza, matokeo yake kikao hiki hapa kikubwa kizuri. Kwa watu wanaoongea, Mungu huwa anakuwepo katikati yao.
Kwa Mungu yuko katikati. Kwa mimi nataka tufanye kazi, tuelewane. Kati yenu kuna waungwana, wao wamesha saini, hawakutaka hata kikao. Wameenda asubuhi wamesaini, nikaambia na wengine muwape muda nao waje waseme ili tuelewane. Sawa jamani, si ndio mwenyekiti tumekubaliana? Lakini nataka jambo moja tuelewane. Nyie wenzangu mnataka neno la Kiswahili, mnataka tujadiliane kama timu, lakini vibanda vyenu vinafanana ukubwa? Mbona jibu halitoki? Vibanda vyenu vinafanana ukubwa? Biashara zenu zinafanana? Faida zenu zinafanana? Mwaka uliopata kibanda na mtu mwingine mlipata wakati mmoja? Kuna wengine walijenga zamani, wengine wakanunua katikati, si ndio kweli jamani? Lakini ukubwa sio sawa, eneo kilipo sio sawa, mwingine kiko barabarani zaidi kinaonekana, mwingine paka kitafute huko ndani. Kwa hata mauzo hayawezi kuwa ya namna. Ndio maana nataka tu negotiate na mmoja mmoja ili nisikuonee. Si ndio hivyo mwenyekiti? Sitaki niwaonee. Tukipiga flat rate hapa kuna watu watakaoumia, kuna watakao faidi. Tumeelewana jamani? Sasa mimi na majina hapa, majina ya watu ambao wamechukua mikataba, wanaamini wameisoma lakini hawajasaini. Sawa jamani? Kwa mimi nitakuita jina lako, unakuja uniambie ulichosoma, ulichoelewa, ungetamani sisi tukupe nini. Na msinionee haya, kwa sababu mimi sina mpango wa kuwaonea haya. Kwa hiyo hutaki tufanye evaluation ya kibanda chako? Tukupe evaluation ya kibanda chako, utaikataa utaikubali? Naombeni valuation zote niletee hapa ili nimsomee valuation yake, aikubali ama aikatae, twende mbele. Tutaelewana tu mimi na David. Kiwa leo kama tungetaka tukununue uondoke, ni 4,418,750. Ukiikubali tunaiandika. Alafu baada hapo tuanze hesabu sasa. Unailipaje, kwa muda gani, ili tuelewane. Hapa kuna vitu viwili. Sawa? Tumefanya variation ya kila kibanda, kwamba leo hii kina thamani ya shilingi, sawa? Ili sasa tunapopeana muda, ukiwa unalipa rent huwa unakata na hela yako. Hiyo ni option namba 1. Kwa mkikubali tunaenda na hii. Mkisema sisi hatutaki mambo ya variation, lakini tunataka tufanye biashara na nyie kwa miaka 14, tukimaliza tuwakabidhi kibanda chenu. Tupange rent hapa. Tumeelewana? Mmelizika wote? Nauliza, mmelizika wote? Sasa nisikilizeni. Kibanda kile mtakuwa mnalipa 100,000 kwa miaka 14. Twende, ndio negotiation, twende. Mbona mmeacha kushangilia? Nisikilizeni vizuri. Nisikilizeni vizuri. Nisikilizeni vizuri. Vibanda hivyo mtakuwa navyo kuanzia leo. Mmesema tusifate variation. Mimi naiweka pembeni. Sawa? Lakini kila mwezi mtanilipa 100,000 kwa miaka 14 ijayo. Mbona mmeacha kushangilia? Mbona mmeacha kushangilia? Zuberi unasemaje?
Sana. Mungu akubariki sana.
Na mkuu wetu wa wilaya pamoja na safu ya ulinzi na usalama ya wilaya pamoja na mkoa. Mungu awabariki sana kwa kuja. Niseme tu na mimi kama mjumbe wa kikao hiki, tunakushukuru kwa majadiliano ambayo umeyafungua kwa sasa, ndio maana watu wamepiga makofi, wamefurahi sana ulichokiongea kwamba tunegotiate habari ya kulipana kwa mwezi tulipe shilingi ngapi. Bahati nzuri ukasema wewe unaomba tulipe 100,000. Ombi langu kwako, kama tunaingia kwenye huo mfumo, tunaomba utupunguzie 100,000, uwe chini ya 100,000.
Tumekubali wote tulipe inayofanana.
Namshukuru Baba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutuitikia na kuja kutusikiliza. Nashukuru kwanza kwa kuwa amekubali kukaa kwenye mazungumzo, yaani baada ya kutumia valuation tutumie mazungumzo haya. Hiyo ndio pia nashukuru, ila nimekuja nipendekeze, niombe, tunaomba utupunguzie. Umenipa nafasi nipendekeze, naomba tulipe 50,000.
Nataka mnilipe 90,000 kila mwezi. Njoni, twendeni, ndio negotiation. Mimi la kwenu nimelikubali 100%. La kwangu haiwezekani nyewe mlikubali 50%, mnakuwa mnanionea. Sasa nimepunguza 10,000, pandeni. Mngekubali hii document, saizi mngekuwa mnashangilia. Sababu kuna wengine valuation yenu ni ndogo sana. Mngejikuta hela mnaolipa ni ndogo. Lakini kwa sababu mmeikataa hii, maana twende kwenye negotiation, 50 haiwezekani. Hiyo nimekataa. Sasa pandeni.
Mkuu wa Mkoa kwa kuja, pamoja na kwamba tulikuja, lakini umetafuta njia ya pekee hadi umekuja saa 10 hii. Tunakushukuru sana. Si kawaida kupata viongozi wa aina hii, si kawaida. Lakini pia mimi nikuombe, hiki wanachokisema kilio hawa wafanyabiashara, tulikuwa tukifanya mambo mengi sana ya kushirikiana hadi kuchukua kodi inayolipika. Kodi inayolipika manake pasipo kufuatana kukamatana. Tunajua hawa wataalamu wa halmashauri tumefanya nao kazi pamoja sana, kwamba mtu kama alipi tupeni majina
Wataalamu mmekataa hii hapa. Kwa tusirudi huko.
ili ndio.
Nitajiage Patrick bei. Wewe nipe bei.
Kwa hiyo tulikuwa tunakuomba kwa kudura zako
Usizunguke, usizunguke.
ulivyokuja utusaidie, utusaidie. Tunakuomba, tuko chini ya miguu yako.
Patrick.
Asante.
Mmeniomba kimoja kikubwa ambacho wote mlijua sikubali. Mmeniomba miaka 14. Na ndio kwa kilio chenu namba hii. Si ndio kweli? Sasa mwenzenu nimekuja na busara zangu, si Zuberi ameniombea dua, nimekubali. Sasa haiwezekani nyie mbaki kule kule mlikokuwa, lazima na nyie mfungue. Haiwezekani mbaki kule mlikokuwa wapi? Mkitaka mbaki huko kwenye 50, maana yake tunarudi kwenye evaluation na muda tutadetermine miaka mingapi. Tumeelewana? Mkitaka mbakie na 50, maana yake variation inarudi na muda tunapanga tena, sio 14.
Niwaombe, kwa kuwa yeye amesema anakubali maoni yetu, lakini yake hatukubali, tujaribu kupanda kidogo. Hili ni wazo langu, msilihukumu.
Mnaogopana eh?
Ninawaomba tupande kidogo, walau tuonyeshe nia ya kuwa tuko pamoja na yeye. Si kazi ndogo ya kutoka Iringa kwa muda huu kufika hapa. Naomba tupendekeze.
Tusaidie tupande hadi 60. Tunakuomba, tuko chini ya miguu yako.
Sasa mliko wa binafsi. Unaona mliko wa binafsi? Unajua wenyewe watu wa binafsi kabisa hivi. Eh? Nyie mlichoniomba cha kwanza nimewapa kama mlivyoomba.
Mmeniomba vitu hivi. Nataka tuelewane mwenyekiti. Mmeniomba vitu vingapi? Mtoto wa watu, sijapepesa macho, nimekubali kama mlivyoomba. Mmeomba miaka 14, nimesema hewala. Sawa eh? Mmeniomba nisitumie variation, nimesema hewala. Sasa na la kwangu mnakataa? Inawezekanaje? Kwa kweli nyinyi ni watu wa binafsi kabisa. Kabisa kabisa. Hey, maana inaonekana mnataka nianze kujadili na mama hapa. Mimi tungeelewana na udada. Alikuwa ameshaniambia 25, ningemkubalia 25 yake, lakini ningempa miaka yake 4 au ningeondoka. Na kila mmoja ningeenda hivyo hivyo. Lakini nimekuwa muungwana. Tumekubaliana 80,000.
Sawa.
Mtakaa miaka 14. Sasa njooni msaini mikataba, wataingiza humo. Hata wale waliosaini mkawaambie tutaamend. Tutarudi kwenye kutoa shilingi ngapi? 80,000 kwa mwezi. Halafu ikifika miaka 14 tunaambiana bye bye, ni vibanda vya halmashauri, lakini tutaingia mkataba mpya wanyie kuendelea kufanya biashara. Hamtaondoka. Huo ndio ukweli. Tumeelewana jamani? Naombeni mshangilie basi. Nyie watu gani? Hamna jema. Mwenyekiti, tumeelewana?
Samahani, tuko chini ya miguu yako baba, tunaomba msaada wako babangu. Naitwa Maria Betwel Muhema. Baba, tunaomba tufanyie 70,000 baba. Baba, tutolee 10,000 baba.
Kubali wenzangu wakanilaumu huko. Nimewapa miaka 14. Kama mtakaa kwenye kibanda hicho miaka 14, kikiisha kuwa bye bye. Lakini mkija kwa temu mpya tutasaini, mtaendelea. Hilo la kwanza. La pili, nimesema nakubali variation kuiweka pembeni. Sawa? La tatu, hiyo 80 yote ni ya halmashauri. Msifikiri ni nakata nusu hapa. Mjuage hilo. 80 yote ni ya halmashauri. Nadhani tumeelewana, ni 80,000. Na washukuru sana mwenyekiti, wewe mtu mwema. Kikao kimekuwa kifupi sana. Tumeelewana jamani? Na kuongeza ndani yake kingine upatage viwili, hapana. Yaani ulivyo navyo leo kitabakia kuwa hivyo hivyo kwa miaka 14 na huwezi kumuuzia. Si huwa mnauzanaga? Si kuna watu wengine mmenunuaga hamkujenga nyie, si ndio kweli jamani? Sasa hiyo imekwisha. Ukikarabati gharama zako, si umependa mapenzi yako, nikupangishia nyumba yangu iko hivi, ukaamua kubadilisha rangi, si mapenzi yako, sio gharama yangu. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Biashara oye! Sasa kesho asubuhi unaenda na mkataba wako. Halmashauri saizi wakienda wanakwenda kuamend. Sawa? Mnaenda kuamend hii mkataba. One, unaondoa option ya evaluation, wekeni miaka 14, 80,000 kila mwezi, no transferable. Sawa? Na baada ya miaka 14 wanairudishia halmashauri. Itaamua imkodishie nani, lakini kwa vyovyote vile wataendelea hawa hawa. Tumeelewana jamani? Na kulipa, mnataka mlipe kila baada ya miezi mitatu, kila mwezi, kwa mwaka, amueni nyie.
Mwezi.
Kila usipolipa baada ya siku 10 mwezi ukiisha, penalty. Tutaweka penalty. Tumeelewana eh? Ukipitisha tarehe ya kulipa zikapita siku 10, mzee unapigwa penalty 5%. Tumeelewana? Tumeelewana? Mwenyekiti, simama ufunge kikao na useme neno unishukuru.